Kenya inajulikana kuwa ni nchi refugees of other nations ndio wanapatanga refuge. Si ni kweli? Au namna gani? Hapa na hiyo kisima yetu na hiyo neema Mungu ametupa, adui hataiondoa. Nasema adui hataiondoa. Nasema adui hataiondoa. Tunafunika Kenya kwa damu ya Yesu. Amen. Tumetoa sadaka? Okay. Twende kwa neno la Mungu. Nafundisha ujumbe kuhusu opportunity of life, nafasi ya maisha. Nikasema kitabu cha Mhubiri chapter number 3 and verses number 1. Nasema nini, Pastor Macharia?
Nasema kwa kila jambo
Kwa kila jambo kuna majira yake
kuna majira yake na wakati wa kila kusudi
na wakati wa kila kusudi Chini ya mbingu.
chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Mary, ulisema kitu ya kwamba kuna mwana, kuna mimba na kuna mwana unadunda dunda. Sijui unaongea about the ministry. Ni kama ulikuwa nimekuelewa hivyo, sivyo?
Yes.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Wewe hukuja hapa tu kuvisit your sister, ulikuja kupokea confirmation of the grace of God. I bless you in Jesus' name. Go and excel. Name of Jesus. Kwa kila jambo kuna majira yake. Ninaachilia season ya mtu sasa kwa jina la Yesu. Nasema ninaachilia majira yako, hautazuiliwa tena. In the name of Jesus, hautazuiliwa tena. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya adui, hautanizuia tena kufikia malengo, kufikia malengo yangu. God bless you. Enda ufanikiwe. Enda ufanikiwe. Go and do the right thing to the glory of God. Msaidie, msaidie aketi. Sasa sikiliza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Uniangalie. Chini ya nini? I want you to ask yourself a simple question. Kwa nini leo wewe hujakufa na kuna watu wamekufa? Hiyo kitu ufikiria. Wacha kujichukua kirahisi na kimzaha. There is a reason today that God amekuweka hai. Ni mrajibu. Kuna sababu spesheli ambayo inafanya Jehova akuweke wewe leo hii. Ninaomba Bwana akufungue macho uweze kuona kile Mungu amekuandalia. Mungu hajamalizana na wewe. Mungu anaanza na wewe. Nasema Mungu anaanza na wewe. Oh my goodness. Mungu anaanza na wewe. Wewe ndio unakaa kama umefika mwisho. Wewe ndio unakaa kama unaona kama umesahaulika. Leo nimekuja kama nabii kusema haujasahaulika. Nasema haujasahaulika. Hii ndio season Mungu aliordained for you. Don't mama, don't complain. This is your appointed time. And Leo unafika mahali kama mpaka unaona kama unaona giza au uendi mahali unaenda. I want to report to you that is the strategy of the devil ambaye anataka kukuonesha kwamba hakuna mahali unaenda. I've come to you as your prophet, kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Pokeeni neema ya kuendelea kwa jina la Yesu. Nasema pokeeni neema ya kuendelea kwa jina la Bwana. Devil is a liar. Hawezi kukudanganya na hawezi kutudanganya ya kwamba tuende mahali. Tunaenda mahali katika jina la Yesu. Nasema tunaenda mahali kwa jina la Bwana. Inua mikono yako, sema haleluya. Hebu shangilia Bwana mpaka shetani ajue wewe sio mtu wa kudanganywa, wewe sio mtu wa kuwa discouraged. God is taking you somewhere in the name of Jesus. Wacha kulower your standard. Last year December, if I'm not wrong, tarehe 17 nilikumwagia mafuta. Unajua kumwagia mafuta ni nini? Nilikumwagia sehemu ya roho na neema ninabeba. It's up to you now. Paulo akamwambia Timotheo, usiache kuchochea karama iliye ndani yako tangu nikuwekelee mikono yangu. Akaambia usiache kuchochea karama uliyepokea tangu nikuwekelee mikono. Unajua nini? Wasomeshana ni vitu watu hawaelewi. Unasikia? Kuchochea impartation ni kazi yangu kugawia sehemu ya neema na roho, lakini kuchochea kuifanyishia kazi ni juu yako mwenye kupewa. Oh, hallelujah. You must create a room for yourself to work for the grace that you are carrying iweze kufanya kazi. Let me tell you. Kitabu, my brother, my son, fungua hiyo. First Corinthians chapter number 9 verse 16. Kila mmoja fungua mama is your book. As from next Sunday kuja na kitabu na Biblia na kalamu, sawa? Ya leo nimekusamehe. Inasema nini? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana tena wa kufaa. First Corinthians chapter number 9 verse 16, please. Unapata Pastor Macharia? Inasema nini?
Maana ijapokuwa naihubiri Injili.
16?
69.
69, sorry.
Kwa maana nimefunguliwa mlango
Kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana,
wa kufaa sana, na wako wengi
na wako wengi wanipingao.
wanipingao.
Hakuna mtu ambaye Mungu hajakupea na opportunity. Nobody here. Hakuna mtu hapa anaweza sema Mungu hajawahi nipea nafasi. Lakini tumepotesha nafasi mara nyingi, aidha kwa kutojua, aidha kwa kuogopa, aidha kwa kujidharau. My dear Sister Mary,
Yes.
umekutana na mimi? No.
Have never.
Yes, it's true. I'm from Samburu. I'm a Samburu man. Umekutana na mhubiri Msamburu? This is the first day. Wonderful. Unajua?
Mono.
I'm the senior of this church. I'm senior pastor of this church. Nilikuja hii town bila kujua yoyote. Nilikuja na bag, niliweka kwa gari nikaja. Mtu aliyenipokea ni huyu. Alikuwa mlevi. Na tulijuana maana kuna mahali ya kupiga viatu rangi pale. Nilijipataje hapa? Bwana alinizungumzia nije Nyeri kule mbele kabla sijakuja. 5 years before I respond to the voice of God. Nikaogopa. Because kwa sababu zangu. Sababu ya kwanza, ninawezaje enda mahali ambaye sijui yoyote na sijui Sina mtu ambaye yote ambaye nimewahi associate myself with from here. Nani atanipokea? Nitaishi wapi? Nitaanzaje? Gharama hiyo yote nitakutana naye aje? Jambo la pili, nilikuwa katika what we call comfort zone. Mnajua maana umekuja mara several. I have a name, I'm settled, I have everything ambaye ningehitaji na nitulie kule. Wakati watu waliposikia ninakuja kufungua kanisa Nyeri, my governor aliyekuwekwa wakati hiyo alitumana my wife akapewe kazi kama njia ya kuzuia nisije huko, na akaajiriwa permanent. Na Mungu atukuzwe, milango ya Nyeri ikafungulia mama kazi. Angalia mtu mwambie, ukikubali Bwana atatumia hiyo kufungua mlango mwingine. Watu wakawa kwa maombi wana fast, sio watu wa kanisa letu, makanisa zote na watu na Wasamburu, they cried kwamba mtu anayetupigania the spiritual realm has gone. Kama ningesikia hiyo sauti leo, singekuwa na watu ambao Mungu amenitumia kuwainua na kuwaleta kwa ufalme wa Mungu. Kama ningekaa Samburu, maybe kama ningekaa ningekausha sana anga yangu na ningekuwa mzee wa kawaida. Lakini kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana nikachukua hatua, nikafuata sauti ya Bwana. Leo hii Bwana amenipa jina kwa taifa la Kenya mzima, kila mahali ninaenda Jehova amenifungulia mlango, maana nimerespond to the first voice of God. Ile dada peke yake ndiye amesema amen. Angalia mtu mwambie umefunguliwa mlango zamani. Ongelesha mtu mwambie umefunguliwa mlango zamani. Tena ni mkubwa sana, tena inakufaa sana, lakini hiyo mlango ndio uingie, lazima upigane na wale wanayekuzuia usiweze kuingia. Lazima washinde, lazima ushinde nafsi yako. Majira ya watu si ati ijafika. Listen to me very carefully. Ya kufanya 1 2 3 si ati ijafika, lakini kuna watu ambayo majira yao ilifika kitambo, lakini kwa sababu ya sababu zako wewe tu ndio unajua, kwa sababu unaelewa, umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Na wakati wana wa Israeli walikaa mahali kumlilia Bwana, mpaka Mungu akamwambia Moses, nenda ambia watu hawa mwache kunililia mimi, vunjeni kambi zenu na msonge mbele. Kuna watu ambao wamezoea kulia mpaka hata wanalia zaidi ambao hustahili kulia. Kwa hii Biblia kuna wakati wa celebration. Kitabu cha Waibrania inasema, maandiko inasema tumehubiriwa habari njema kama hao, lakini ile neno walilolisikia haikuwasaidia kwa sababu hawakuchanganya na imani. Angalia mtu mwambie, kuna kuanga na majira ya maisha. Kuna ile majira unaweza pitia ya machungu. Ya nini? Wewe sema ya machungu. Again sema tena ya machungu. Kuna hiyo season ambayo unasikia unachomeka ni kama uko ndani ya mafuta ya mtungi iliyoshamshwa. Alafu ujue ya kwamba Mungu ako hapo, kama ingekuwa ni ya kukuua ungekufa. Lakini kwa sababu ni training camp ya Mungu, Mungu amekuhifadhi. Kwa sababu Mungu hawezi kubali akupeleke kwa kiwango fulani ukiwa na hiyo ukienyeji, lazima akupitishe.
Ni mraji bwana. Sasa askofu unatuhubiria nini? Yesu akiwa mwana wa Mungu akajazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko inasema akaongozwa na Roho Mtakatifu wapi? Wewe ongea wapi? Jangwani. Biblia inasema ili ajaribiwe na Ibilisi, sio na watu. Wewe unajaribiwa na watu, wewe kile kinakusumbua ni watu. Angalia mtu mwambie, wewe kile kinakusumbua ni watu. Lakini kile ilimtokezea Yesu ni shetani mwenyewe. Kwa hivyo kuna kwanga na hiyo wakati wa jaribio. Moses akiongoza wana wa Israeli, maandiko yanasema alikuwa anaishi kwa milima, watu wakamuinukia, ikiongozwa na dada zake Harun na nani na Miriam. Wakasema, kwa nini umeoa msichana wa mataifa? Wakamuongelesha mpaka Mungu mwenyewe ndiye alisimama kutetea. Habari njema ni ya kwamba wakati wa Mungu ukifika juu yako, ni Mungu mwenyewe ndio huwa anakutetea. Aligonga Miriam na Harun na ugonjwa ya ukoma, kaambia kaeni nje ya kambi siku 7, hakuna kuingia ndani na hakuna kuhama, kaeni huko. Wekelea mkono yako kwa uso wako, sema majira yangu imefika. Oh, sema vizuri, sema majira yangu imefika. Sema kuanzia saa hii, roho ya kung'ang'ana ninakataa katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kung'ang'ana, sema ninakataa kwa jina la Bwana. Inua mikono yako, sema milango yangu kuanzia leo yatakuwa wazi. Nasema yatakuwa wazi. Maana Biblia inasema kwa kitabu cha Isaia, na malango yako yatakuwa wazi daima. Yatakuwa wazi daima. Ili nini, pastor? Ili mataifa wakuletee utajiri. Sema mataifa wawalete nini? Utajiri. Thank you. Ndio hii tusome. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu, sema watu, inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, watu wa Kenya, sema kuanzia leo hamutalala. Yaani wao ndio unasema hiyo kwa fujo. Maana ile nafasi unaenda kuingia ya kuzaa hiyo mtoto ya maono, unahitaji watu. Wengine wako Nyeri, wengine wako Samburu, wengine wako Mombasa. Sema watu. Wewe sema kwa jina la Yesu. Wewe mwanadamu, ninakuamrisha kwa jina la Yesu, ondoka mahali umekaa, elekea kwa njia yangu. Sema njoni kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Makalabosaya. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Endelea dadi. Kwa maana kila taifa na ufalme ya watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, nao mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Kuna kiwango unatembea na Mungu, Mungu anachukua vita vyako, anapigana on your behalf. Na mtu angesema amen. Na mtu aseme amen. Sema kwa jina la Yesu, wanaokalia milango yangu, inua mikono yako, sema fire kwa jina la Yesu. Wanaokaa kwenye malango yako leo, tunaachilia moto wa Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Wanaokalia hazina yako leo, naachilia moto wa Roho iwachome kwa jina la Yesu. Milango ikifunguka, Mungu atakupea watu. Hey, kaiwa matu ini. Mungu akianza kuinua mtu, Kila anafanyanga anakuletea nini?
Watu.
Anakuletea watu. Mungu akitaka kukushusha, kile ina happen ni watu wanaondoka. Na unajua Mungu hakwangi kwa panel ya kushusha watu. Angalia mtu mwambie Mungu hakwangi kwa panel ya kushusha watu. Although kuna andiko linasema anashusha huyu anainua huyu. Na ni lini mtu anakuwa replaced? Wakati mtu anapopotesha maono ya kutimiza assignment. Nani huyo? Nani anaweza nisaidia hiyo kwa Biblia? Eh? Saul, huyo ni moja. Aliambiwa aende kumaliza Wafilisti wote, akaenda akashika vitu vilivyonaona na Agagi akiwa hai akamleta, akaambiwa kwa nini? Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kwa nini umekubali uingiwe na shetani na hujui kuasi ni kama dhambi ya uchawi? Jamaa mwingine ni mtu ambaye alikuwa anatorokea nani? Jezebel. Nani? Wewe, nani? Jezebel. Anaitwa nani huyo mzee?
Elijah.
Elijah. Na unajua ya maajabu, Jezebel hata kupigana na yeye, si ni ripoti tu ametoa. Ni neno tu, na wengi wa kila ambaye hata inakudiscourage ni sauti. Angalia mtu mwambie ni masauti. Hata hujaona kile kinakukula. The man of God, kwa sababu ya kushtuliwa na Jezebel, alitoroka jangwani na akaenda kulala chini ya mwaloni. Akasema Bwana uniue. Akaweka Mungu kwa kategori ya murderers. Ati niue maana manabii wote wameisha. Ati mimi peke yangu nimebaki. Angalia mtu mwambie sio wewe peke yako. Naftali, ukishoka Mungu ako na wanaume wako kiganjo ya kiroho. That's why I said forever in the name of Jesus, sitawahi legeza mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Nasema sitawahi legeza mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Maana Mungu hajakosa watendakazi. Kuna wajamaa walikuja akamwambia Yesu, ambia wanafunzi wanyamaze. Akawaambia sikizeni, wakinyamaza ni nini itafanya kazi? Mawe hii itaanza saa hii ngoma. Pale Elijah akaambiwa inuka wewe, ule na unywe, maana safari bado ni ndefu. Go back, maana niko na jeshi ya watu 7,000 kambini hawajaanza kazi. Enda uordain Elisha na jamaa anaitwa Yehu. Wachukue nafasi yako. Wachukue nini? Nafasi yako. Hebu niwaambieni, haujawahi pata kitu ambaye inaumiza kama mtu akichukua nafasi yako. Haujawahi sikia uchungu kama hiyo. Na uombe usiwahi kutana na hiyo. Iwe ni spiritually, iwe ni physically, iwe ni kwa marriage. Usiwahi, omba tu usiwahi kutana na kitu kama hiyo. Unajua ni nini itakuingia? Inaitwa bitterness spirit. Jealousy spirit. You never easily be a blessing to other people. Ukiwa na hiyo bitterness ya kusema siku zote mimi ndio nilikuwa kwa hii nafasi. Even pastors ambayo wamepotesha ile shoko msoba ya kuendelesha gurudumu la injili. Mrajiwa. Ile nafasi ikipotea sio rahisi awe blessing to other people, kwa sababu nafasi imeenda. Amen. Now listen. Sema Bwana nipea watu. Sema vizuri, sema Mungu nipea watu. Hiyo biashara unafanya my dear, si ni unataka watu? Kanatia. Biblia inasema nguvu ya mfalme ni watu. Mrajibu. Mzee Eli anasemanga if you want to be mighty, raise mighty. Raise mighty. I thank God 24/7. Sai Jesus Healing Sanctuary Ministry tangu ianze Kenya sasa ni 13 years. Na 13 years sasa tumegusa karibu kaunti 16. Niko mbioni ya ku raise mighty Maana this ministry is for generation. I was telling this young man. Amen. Sasa natembea na Prado. Nikaambia na sina haraka. Watu wananiambia Askofu Marimbe, unapaswa sasa wewe kwa kiwango yako unatembea na V8. Nikaambia wapendwa, nilianza na baiskeli ya Avon. Nikakuja kwa pikipiki. Nikakuja kwa KPW ya green. Nikakuja kwa Isuzu Trooper KXC. Nikakuja kwa Suzuki Escudo. Sasa ni gari ya 14. Nikaambia nimekuwa nikitembea pole pole na Mungu. Nikaambia ninajenga kitu ambayo wacha V8 nitatembea na helikopta. Aliyeleta hiyo si ataleta hata hii. Kila unataka, you must establish something kwa majira yako, ili kwa hiyo majira ambayo Mungu atainua mwingine, wewe hautakuwa umeshushika. Inua mikono yako, sema Mungu nipea watu. Si useme vizuri, sijui maandiko. Mungu nipea nini? Mungu nipea watu. Unahitaji Mungu akuletee watu katika maisha yako ambayo watakayobadilisha historia yako. Sio watu tu wa kukupiga saa zote. Ni mrajibu. Sio watu wa kukupiga nini? Saa zote. Unajua hata wakati Yesu alipokuwa na wale wakibeba msalaba na akipigwa mijeledi, si unaelewa hiyo story ya mijeledi? Palitokezea watu wangapi? Semeni watu wawili. Jamaa mmoja anaitwa Simeon wa Kirene, aliyechukua msalaba Yesu akamwambia kwamba nikusaidie. Akabeba msalaba ya Yesu, sema Bwana nisaidie kubeba msalaba. Mtu wa pili ni wale wa mama ambao walitokezea na kunduli la maji. Wanamwambia Yesu tukunywa maji, na wakamwambia tunakuombea. Unaelewa hiyo? Unahitaji watu ambao in your situation waingie kwa maisha yako na wakutie moyo. Hebu inua mikono sema all my watu wote wanaonivunja moyo, sema leo hii ninawadelete. Sema ninawadelete katika jina. Toka all discouragers, sema fire in the name of Jesus. Wote ambao wanakuvunja moyo, unafanya kitu wanakuambia ni nini unafanya, wanasema wanakaa pale. Leo hata kama wamejificha, leo ninatupa sio tia gasi ya kiroho, ninatupa bomu ya kiroho. Amen. Nasema amen. Miriam, ni kuamua kutokezea. Naona hivyo? Ni kuamua kufanya nini? Ni kuamua kutokezea. Biblia inasema tangu siku za John the Baptist mpaka leo ufalme wa nini? Wa Mungu unanyakuliwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watauteka. Hiyo ni maandiko. Kwa hiyo ufalme hakuna kitu kinaitwa atakuwa soft. Biblia inasema tu kupokea roho ya uoga, tulipokea roho ya nguvu na ujasiri. That's the Bible. Amen. Nasema amen. Sema nafasi yangu ni saa hii, nita implement yale ambayo napaswa ni implement. Unajua kile unataka Mungu akupe roho ya hekima ya kuweza kutambua majira. Kutambua nini? Kwa hii Biblia kuna watu wanaitwa wana wa askari. Hebu angalia kama utapata baba hiyo andiko. Iko kwa Mambo ya Nyakati, inaitwa wana wa askari. Biblia inasema watu wenye akili, watu wenye nini? Akili na kuweza kudadisi nyakati. Ni nini Waisraeli wanapaswa kufanya? Ni murajigwa. Unaelewa majira. Kuna wanabiashara wazuri sana kwa hii Kenya. Na ndio unaonanga Kitu ikifanyika unakuta hata mtu ameprint matisha nebo amefanya something ambayo inaambatana na hiyo kitu inafanyika. Si kama mnanielewa? Na ana get a lot of money. Kwa sababu mashauri itapata Mambo ya Nyakati, tafuta kwa Mambo ya Nyakati. Inasema wana wa askari, watu wenye akili ya kuweza kutambua majira ni nini inapaswa Waisraeli wafanye.
Nimeipata.
Umeipata? Mambo ya Nyakati ngapi?
Wa kwanza
Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32.
12:32.
Soma nani?
Nasema na wana wa Isakari,
Na wana wa Isakari, watu wenye akili, sema akili, sio roho.
watu wenye akili
Watu wenye akili
za kujua nyakati,
za kujua nyakati,
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
kuyajua yapasayo ya Waisraeli kuyatenda.
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Vichwa vyao ilikuwa watu 200 na ndugu zao wote Makadabasai walikuwa chini ya amri zao. Reason why wako na akili, walikuwa na uwezo wa kupeana direction, walikuwa na uwezo wa kupeana instruction because wanaweza kutambua majira. Kidogo. Haleluya. Nasema haleluya. Milango ikawa wazi, Mungu akaniletea watu. Pastor Mashere, mimi ninaamini wewe ukuja na Nyeri kwa sababu ya kazi from Nakuru, huyu ametoka kwenu Nakuru. Mimi ninaamini na roho yangu yote, wewe ulitoka Nakuru kwa maana Mungu alihitaji kuniletea wewe. I was giving my brother Francis testimony kwamba the first Sunday mlikuja, kanisa ilikuwa hapa, ilikuwa pale chini. Tulipomaliza ibada, nilikuwa mgeni, sijui mahali pa kwenda. Mungu tayari ameniletea mtu. After service tu nikaacha tu nikiwa na bwana, akaniambia sinaweza kwenda, tunaweza enda nyumbani. Nakumbuka hiyo Sunday. Nikamwambia hata mimi mwenyewe sikuwa na mahali pa kwenda. Nikamwambia twende. Tukaenda a small room hapa. Kwa tu bedroom na mahali pa kuketi. Ulikaranga sijui ni getheri. A small boy yake alikuwa anatembea kwa kiti kutoka ile kiti kuja hapa. Kwa kadogo kama huyu. The following Sunday akaja na thermos ya chai. Si huduma imeanza na ikaendelea mpaka Sasa.
Sasa.
Huyo ndio nilimhitaji au sio nilimhitaji?
Ndio mlihitaji.
Si muonge, sio nilimhitaji? Mungu akaniletea watu ambao niliwahitaji. Angalia mtu mwambie na ni wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe. Ongelesha kumwambia na ni wewe na ni wewe na ni wewe. Francis, I want to challenge you. Last Sunday I was here. Maana ulikuwa umeenda Kishagi. Hizi vitu hakukuwa na mtu wa kuoperate. Tulikuwa tunakaa giza maana tulizoea. Neema. Na zilikuwa hapa. Inua mkono sema Mungu niletea watu. Tafadhali sema hivyo ukiwa unamaliza, sema Mungu niletea watu. That time maana nilikuwa naishi hapa na huyu, tunaomba usiku na huyu mzee. Na hajui kuomba, ananiambia inaomba kwa namna gani huyu. Namwambia kwamba sikiza, mimi vile nitasema wewe rudia hiyo. Sasa kazi yake ilikuwa ni asikie na aseme. Mungu akaleta huyu. Kawa tukakuwa watatu. Tunaomba kwa hii kanisa usiku na mchana. Huyu anaomba, alafu huyu usiku anaamka kuandika hizi viti nyuma. Kuna mahali hizo viti especially zile imeandikwa nyuma, alikuwa anaandikanga usiku tukiomba hapa. Naye sijui alitoka wapi. Alafu siku moja akatupikia ugali tukiwa na huyu na managu ambaye nafikiri alihifadhi wiki mzima. Tulikula hiyo, mimi sikulala. Unakumbuka hiyo? Lakini alijaribu. Si alijaribu?
Ni sumu. Lakini hiyo sumu yake aliamua kushirikisha. Tukule. Maana hiyo ndio ilikuweko. Huyu ilikuwa kila saa 10 anatoka pale kwa kuchona viatu, ananipeleka tunaenda mahali kukunywa maziwa. Huyu. Na every Saturday mimi na make sure kwamba nimempeleka kinyozi anyolewe huyu. Angalia mtu mmoja, unataka watu. Hebu shika hiyo kitu yako, sema Baba, nakataa roho ya ujinga. Nipe roho ya akili ya kujua nyakati. Ndio maandiko wewe. Wana wa askari walikuwa watu wenye akili ya kujua nyakati. Sasa nataka kumaliza, ni muende nyumbani. Kitabu cha Mhubiri 9:11. Miriam, ni andiko gani hiyo inasema ya kwamba watu wenye akili? Sasa umeona umuhimu wa kuwa na notebook? Yes, sasa maana tulisamea sana, ni mtihani nimekuweka. Inasema nini?
Nikarudi na kuona chini ya jua
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
sio wenye mbio washindao katika mchezo,
wala sio walio hodari
wala walio hodari washindao vitani,
washindao vitani, wala si wenye hekima
wala sio wenye hekima wapatao chakula,
wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu
wala sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati
Lakini wakati, hiyo ndio napenda, lakini wakati na bahati wapata wote.
na bahati huwapata wote.
Hebu kusudia, sema mimi ni milionea.
Mimi
Oh, sema tafadhali, sema Mungu, mimi ni milionea. Kwa nini? Sitapotesha tena nafasi. Sitapotesha tena nafasi. Mimi make sure umechukua namba yangu ili ukienda Nakuru ufanikiwe, useme nabii ninaendelea hivi. Ni murajigwa. Nasema ni murajigwa. Amen. Unasikia Naftali? Na unajua bado sijapotesha maono ya kwenda kufungua kanisa Nyahururu, na unajua tunaenda na wewe. Wewe usipoe. Unasikia? Unajua. Nitakuwa senior pastor ya makanisa ngapi? Marla, ambayo ni Mara Church, Nyeri na Nyahururu. Sasa nikiwa Nyahururu tunafungua kanisa Olkalou Town. Na maybe wewe ndio utaenda Olkalou. Sijasema utaenda, nimesema maybe. Tukitoka Olkalou Naivasha. Mnaonaje hiyo? Ati ni imani. Inawezekana au haiwezekani? Mimi nauliza nyinyi, inawezekana au haiwezekani? Inawezekana. Kwa kutambua maono, kuna kitu Mungu anataka. Peni Mary namba yangu, maana nataka akimbia angalie dada. Nimekuelewa. Lazima uwe na vision. Maana hakuna kitu mbaya Brother Suleiman kama Mungu akufungulia mlango na you are not prepared to that door. Uta misuse. Nilisoma kitabu kingine inaitwa Ethic of Leadership. Inasema kila position mtu anaingia kabla hajaandaliwa kwayo inaua yeye mwenyewe. Thank God. Nyinyi mko na mwalimu na nyinyi ni wanafunzi. Sasa andika hii point. Point ya kwanza. Point number 1. Mungu peana nafasi kwa kila mmoja kwa wakati wake. Kila mmoja kwa majira yake Mungu anapeana nafasi. Namba 2, elewa majira yako ikifika. Nitaelewaje majira yangu ikifika, Madam Ruth?
Vitu itakukujia. Vitu itafanya nini? Besha ni shiko ugo milango, pesa itakuja, utakuta tu ya kwamba unapata pata vitu ovyo ovyo, unafanya the small thing, pesa ni kama inakumwagikia. Hiyo ujue hiyo ni majira yako. That is your season. My brothers, hey, jina la Yesu libarikiwe. Na ni nini unastahili kufanya wakati kuna hiyo flow ya vitu, pesa, mali? Watu wanakutaja kila mahali, watu wanakupenda, watu wanapenda kukubariki, kukupea vitu, unafanya small business inalipuka. Kuna kitu inaitwa investment. Angalia mtu mwambie investment. Like now, si mvua imenyesha. All dams, all dams. Usimseme dams. Ni nini iko kwa dam sai? Jerry, ni nini siko kwa dam sai? Kwani ni nini iko kwa dam? Maji. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya mvua kunyesha. Na maji inatiririka. Na maji ikipata kisima mahali pa kusimamia, si inasimama? Na mvua ikikatika, si watu watatumia hiyo maji? Mraji. Inapaswa wakati kuna flow ya pesa, ya mapato kwa mikono yako, that's the best time to invest and establish something. I wish kama mnajaribu kuelewa kile nawaambia. Lakini kama huna habari, utaanza kufanya vitu ambazo unnecessary, vitu ambazo hazina maana kwako. Utaanza kuishi maisha ambayo hupaswi kuishi. Unasahau kesho. Wewe unaitwa Kamalisa. Na Mungu alikuwa amepeana that flow kwa hiyo majira for the better future of tomorrow. Hii ndio inashindanga watu wengi. Many people from where I come from wananiuliza invest something. Point number 3, andika nikimaliza. Nimesema elewa majira yako. Number 3, ekeza au invest kwa majira yako. Number 4, milango ikifunguka kwa mtu, milango ifunguka kwa mtu kwa majira yake. Your season ikifika, milango inafunguka. Number 5, kuna majira ya ufufuo ya kiroho na majira ya ufanisi. Hii inatembea pamoja. Kuna majira ambayo hata Miriam huambiwi omba, unasikia ndani. Huyo dada alisema ya kwamba nilikuwa nasikia niko na kiu. Si amesema? Na akiwa mgeni akaja hapa na akaomba, akalia hapa, hata ametusomea andiko. Anasema nasikia niko na kiu. Wakati unaposikia kuna hiyo anga safi, please ingia ndani. Mungu anakuestablish in the spiritual realm. Hiyo ndio wakati Mungu ana invest things ya mbingu kwa maisha yako. Wakati kuna hiyo revival, unasikia kwamba hautausukumwa. You feel you miss the house of God. Unahitaji wakati ambao unasikia kwamba hata hutaki, hata usikii kuomba, wewe bado ni tajiri. Wewe bado ni nini? Tajiri. Hiyo ni point namba ngapi? 5. Number 6, majira huambatana na kibali juu ya maisha ya mtu. Favor inaambatana na majira, kibali cha Mungu. Wakati majira yako imefunguka, favor iko juu. Hata kwa wanasiasa, si kuna wakati kuna hiyo favor? Nyama. Unasikia huyo mtu amevuma, tunamuita mtu mashuhuri, na kuna wengine hawasikiki. Sawa? Mtu anabebwa after sometimes unasikia hata watu hawataki kumuona. Si ndivyo ina happen? Nauliza, si ndivyo ina happen? Ni chaguo la watu. Maana majira ya mtu ikifika huwa zinapelekana na kibali. Watu watakuimba, watu watakupenda, watu watakupromote, watu watakuchagua kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe ni mhubiri, watu wataku. You know, Lakini ukikosa kuestablish something kwa majira yako, that thing has gone. Ya point ya mwisho. Number 7, majira huambatana na roho ya kupendwa na kupewa vitu na watu. Amen. Nasema amen. There is a time, there is an MP kutoka Meru, kijana. Mnakumbuka? Mnakumbuka huyo?
Mwenye alipewa gari na Uhuru.
Yes. Yeye alikuwa anafanya kampeni na baiskeli. Unamkumbuka? Watu ndio walikuwa wanamchangia. Yeye ana kitu ya kupea watu, lakini favor ilikuwa juu ya kijana. Baada ya kuchaguliwa mkubwa wa nchi, akampea Prado. Bado ni mbunge, lakini akapewa gari. Wakati majira ya mtu imefika, utapendwa na watu na watakupea vitu. Oh, hallelujah. Sijui siku hizi ameenda wapi. Sijamsikia tena, sijui kama hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Usichezee kitu inaitwa majira. Niko hapa ninapofungia hapa. Miriam tusomee.
Lakini wakati na bahati
Lakini wakati na bahati Huwapata nini?
huwapata wote.
Wote. Wakati na bahati wapata wote. Na kama umewahi pata the opportunity uka misuse, thank God. God is a God of second. Hebu tufanye hivi, second. Ni wangapi wanaamini katika second chance? Lakini sasa kwa nini? Unajua second chance inakuanga 50-50. Upate huko. Lakini Mungu ni mwaminifu. Lakini ile ya kwanza inakuanga ni national. Tayari iko katika program na ramani ya Mungu. Ya pili utaifanyia kazi. Kuna jamaa aliambiwa, ondoka, nenda na usitende dhambi tena, maana ukitenda utafanyika nini? Itakuwa mbaya kuliko yako, lakini hii ya kwanza umesamehewa. Don't, usifanye tena. God is a God of second chance. Inua mikono yako, sema Baba, ninakushukuru maana wewe ni Mungu wa nyakati zote, na maana ndio unapeana nyakati kwa kila mtu. Sema vizuri, sema Bwana unipee katika jina la Yesu, na kama kuna ile nimepotesha nisamehe kwa kutoelewa na kutojua kwangu, nirudishie nafasi yangu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokeeni neema. Sunday